Mtazamaji, kama tulivyokujuza hapo awali, hapa ni nyumbani kwa mzee Khalfan Ngasa, baba mzazi wa Mrisho Khalfan Ngasa. Tunakwenda kuzungumza naye mengi kuhusu mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam FC, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Chamazi pale jijini Dar es Salaam. Mimi ni Modeliki Ayoma Ripota TV kanda ya Ziwa. Hapa ni nyumbani kwa mzee wa Ngasa. Mzee, habari za saizi?
Nzuri, karibu sana.
Asante, pole kwanza na hongera na majukumu ya kila siku.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba niko salama, ametukuta salama, basi tunamshukuru Mungu.
Naona mazingira yenu kidogo yamekuwa kama yapo juu ya milima sana.
Ndio, hii sehemu ni tulivu ambazo kidogo zile hekaheka za kimjini hazipo, basi kwa kweli tumepapenda, watu wengi huwa wanaishi maeneo kama haya.
Okay, sawa basi tuende moja kwa moja kuelekea sasa mchezo wa Yanga dhidi ya Azam. Wewe kama mzazi, tunakumbuka kabisa Mrisho alishawahi kuchezea Azam pia akachezea Yanga. Kuelekea sasa mchezo kama huu, enzi hizo unajua kabisa mwanangu anaingia kwenye mechi. Hali yako wewe kama mzazi ilikuwaje?
Ukweli kwamba muda mwingi nilikuwa naombea kwamba acheze salama na atoke salama na vile vile afanye vizuri, kama alifanya vizuri jana basi na kesho yake afanye vizuri. Ukweli kwamba huwa nilikuwa napenda na furahia anavyocheza vizuri, ndio ulikuwa nafurahia zaidi. Anapocheza vibaya katika TV watu watalaumu, watatukana, na wewe upo mzazi, basi unavumilia, lakini baada ya mechi unatakiwa umpigie simu bwana, kuna hiki na hiki, basi anajirekebisha.
Moja kwa moja sasa kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Azam. Kwa namna Yanga ambavyo imekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo, haijapoteza mchezo hata mmoja mpaka sasa. Azam nao wamebadilisha kocha, wamekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo. Kwanza kabisa unaona mchezo utakuwa namna gani?
Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu kwanza kabisa Azam atakuwa nyumbani, hataki kuwadhalilisha wapenzi wake na wanachama wake na watazamaji kwa mjumla wanaokuja kwamba kuangalia mechi ile, watakuwa fiti zaidi labda ya Yanga. Lakini kiwasilia kwa sasa hivi Yanga kama Yanga ameamua na amejipanga, anataka ubingwa. Nadhani njia nyeupe sasa hivi ya kutafuta ubingwa kupitia kwa Azam, kwa sababu nadhani timu zilizobaki kubwa ambazo za kusema kwamba atafungwa Yanga atafungwa timu fulani, mmoja wao akiwepo Azam. Azam ni wazuri, lakini wanakuwa wazuri kwa kipindi fulani. Wakati wanamuondoa Molanda Mila, mechi zinazofuata alikuwa kocha yule msaidizi alikuwa mzuri sana mpaka akampa mkataba, lakini baada ya mkataba mechi tatu nne akashuka. Baada ya mechi tatu tena amepanda. Sasa siwezi kuweka guarantee kwamba Azam ana uwezo kuizuia Yanga kwa moto aliokuwa nao Yanga kwa sasa hivi. Yanga wamejipanga na wachezaji wazuri na nadhani wameweka dhamira kwamba mwaka huu ni lazima sisi tuwe mabingwa, na ubingwa ataupatia kama akicheza vizuri, kesho ndio anaweza kuwa bingwa.
Namna ambavyo Yanga anacheza msimu huu tunaona ni tofauti kabisa na msimu uliopita. Msimu uliopita kuna muda alianza vizuri, kuna kipindi wakasema amekata moto, maana ile kasi yake ikapungua. Msimu huu hatujaiona kabisa. Kwa namna Yanga anavyoenda, unafikiri hiyo hali inaweza karudia tena msimu huu?
Sidhani kama atashuka morali, sidhani kwa jinsi alivyoanza, maana kama dua ameshaombewa sana, mechi fulani atapoteza, mechi fulani atapoteza, lakini yuko vile vile kwa ofisi yake yuko ni vizuri. Mimi nadhani kwamba safari hii wamesajili wachezaji na wamewajenga kiakili kwamba mwaka huu sisi nia yetu ni ubingwa. Wafunge goli moja, wafunge si la kona, si la penalti, lakini wenyewe wanataka point 3 ili wasonge mbele. Kwa hiyo mechi ya kesho inaweza kuwa ngumu au isiwe ngumu, lakini nawapa asilimia kubwa Yanga kuendeleza ushindi wao.
Moja kwa moja pia tunaona wana striker wao hatari pale Mayele. Unafikiri namna Mayele anavyocheza na wachezaji wa Azam anaweza akaipa ushindi siku hiyo, au kuna namna ambayo anaweza akapata ugumu kupata matokeo?
Mimi nadhani Mayele yeye labda kazaliwa kufunga, wanaita kuzaliwa kufunga, kama wakati wa miaka ya nyuma za Mwalimu Mogera. Utamwona dakika 90 zote hayupo, lakini akipata nafasi moja ya kuitumia anaitumia vizuri, na ndio Mayele. Mayele kazaliwa kwa ajili ya kufunga. Hahangaiki nje ya 18, anahangaika ndani ya zile posti. Akipata nafasi kwa anaitumia vizuri. Kwa hiyo mabeki wa Azam mara nyingi sana wanafanya makosa, ndio maana wamefungwa mechi nyingi mfululizo, kwa sababu kwanza wakianzia kipa na double center half kidogo, na bahati mbaya zile double center half wanazibadilisha sana. Leo anacheza Grey Morris sijui na nani, wanabadilisha sana, matokeo yake hata kuzoeana kwamba kushika kwa sisi ndio ma double center half wa Azam wanakuwa sio makini sana.
Kwa hiyo Mayele anaweza kaendelea kutisha katika mchezo.
Anaweza akanani au akapewa mtu jukumu, bwana wewe fanya unavyoweza. Mkabe huyu wapo mabeki huwa wanapewa assignment na viongozi wao makocha wao kwamba wewe usifanye chochote, cheza na fulani. Na kweli kama miaka nyuma ilikuwa za Mwalimu Mogera na Athumani Juma Chama marehemu, Yanga na Simba, wewe Chama usifanye chochote kile, fanya na kitu fulani. Kweli Mogera siku anatoka hajafunga goli kati ya Simba na Yanga.
Lakini pia upande wa Azam wanaye Prince Dube.
Prince Dube namna wachezaji wake anaweza akawasumbua mabeki wa klabu ya Yanga kina Mwamnyeto, kina Dickson Job, au lolote linaweza kutokea.
Mimi Prince Dube mimi simuoni msumbufu kwa mabeki wa timu zote, ila anajua kufunga. Nampa sifa zake kwenye jua kufunga. Akipata nafasi moja anaitumia. Atakosa nani magoli yote, lakini akipata nafasi moja hii sasa niitumie, na ni kweli anaweza akaitumia. Ndio wakati ule kwa kucheza mechi ya mwisho nadhani ya Azam na Yanga alifunga goli la ajabu tu mbalimbali akafunga. Kwa hiyo Prince hasumbui mabeki, hasumbui kabisa, lakini inaye kama kwa anasema kazaliwa kwa ajili ya nini? Ya kufunga. Kwa hiyo position yake ya moja akipata ndio anaitumia. Mimi nampongeza kwenye kufunga. Forward lazima ufunge.
Asante. Lakini mwisho kabisa, tukiachana na mchezo huu, tunaona wawakilishi wengine wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa Simba wamefuzu katika hatua ya robo fainali. Namna Simba anavyocheza msimu huu, anaweza akaendelea kuandika historia ya kuwakilisha nchi au kuna kitu kimepungua ndani ya klabu ya Simba?
Au kweli ni kwamba kwanza sasa hivi kitachoathiri majeruhi. Kingine nimeona juzi wamecheza vizuri, lakini wamepata kadi mbili za njano za wale wachezaji wao muhimu ambao tunafahamu kwamba mechi inayofuata hawatacheza. Sasa mbadala wake ni upi? Basi kwa sababu ni klabu yao na wanajua wachezaji wataweza kufanya mbadala pale. Ukweli kwamba watapata pigo kwa wale watu wawili kukosekana ambao ni muhimu, wanacheza kila siku. Tatizo ni kwamba ukishacheza mechi nyingi afu watu wanapata injury au wanani, wanakuwa shida tena kuwajenga. Ila tunawatakia heri, ila raundi hii walioenda huwa ni ngumu kushinda mwanzo huko. Hatua ya makundi unaweza ukavuka, lakini ile hatua unayokwenda na ukiangalia zile timu zilivyoshinda, kuna timu zingine zimeshinda nyumbani na ugenini, unapangwa nao, unafikiri watu watakuwa na salama. La muhimu tu wajitahidi kiklabu yao, na sisi wa Tanzania tubaki kuwaombea ili watuwakilishe vizuri.
Shukrani sana.
Karibu sana, asante sana.
Asante sana.
Ndio.